Kundi la watu 11 likiongozwa na Balozi Ali Karume limetajwa kuunda mkakati maalum wa kuikwamisha serikali ya Dr. Mwinyi visiwani Zanzibar. Taarifa za mawasiliano kupitia grupu la WhatsApp zimevuja, zinaonesha namna wanavyopanga kuihujumu serikali hiyo kwa kutoa taarifa chonganishi kati ya serikali na wananchi ili zichapishwe kwenye mitandao. Moja ya machapisho haya hapo hivi ambayo yameweza kuchapishwa katika mtandao wa WhatsApp, naenda kukusomea haya hapa hivi, naweza kuyanukuu. Kugundulika, ataje moja kwa moja habari hizi kutoka kwake yeye mwenyewe. Hatutakiwi kushindwa katika mipango yetu ya sasa. Lazima Dr. Hussein Mwinyi wananchi wamkatae ili kufanikisha ili. Hatupaswi kulala wala kupumzika. Nataka wikendi hii kuongea na vyombo vya habari. Leteni maoni. Plani yetu ya kwanza ilikuwa muongee watoto wa waasisi wa taifa letu ili kuvuta hisia za Wazanzibari. Uliongea Balozi Ali na Baraka Shamte na tumefanikiwa kwa kiasi fulani, ingawa plani ilitakiwa kushindwa kwa kule kufukuzwa kwenu wanachama. Vita hii ni rahisi sana ikiwa tutapigana tukiwa ndani, ndiyo maana tunaandaa. Kaka Abdul, umejua kutufurahisha. Tukishindwa plani A tutaingia plani B. Kigogo anaaminika na Wazanzibari. Hichi anachokiandika lazima kitaaminika tu. Kuwajulisha tu Watanzania na Wazanzibari kuwa rais wao Dr. Mwinyi kapora ardhi ya serikali na anataka kujenga mali kubwa yenye thamani ya mabilioni ya dola. Dr. Mwinyi anatoa wapi hela ya kufanya haya? Rais Mwinyi anavyofanya kupora ardhi ya serikali. Wawakilishi, mawaziri, wabunge, viongozi wa chama na watu wa bara ndio wawaaminishe Watanganyika na Wazanzibar kuwa Mwinyi sio Mzanzibar kama anavyofanya Kigogo na mawaziri wa mshutumu rais kwa ufisadi na kadhalika. Kila kundi lipewe kazi yake maalum ili tuwe tofauti na tupige mashambulizi kutoka pande zote. Hizi ni baadhi ya nukuu ambazo zimepatikana ama ambazo zimevuja kupitia grupu hili hapo hivi la WhatsApp. Sasa ni nini maoni yako kuhusiana na ila hapa jambo? Na tayari hapo watu sasa hivi tayari wameshaweza kukamatwa na kuchukuliwa hatua. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT Update. Subscribe pale YouTube channel ya kwetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu pale zinapokuwa zimetoka. Kwa heri.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.